Haya, tuambie, maanake mimi nimepita huko mtaani nakuta watu wanabishana huko kuhusu mtu aliyeolewa. Hebu tuambie, mtu aliolewa au tuseme malaya, malaya ni mtu wa aina gani? Malaya ni mtu wa aina gani? Au katika wanawake, kati ya aliyeolewa na ambaye ameolewa, naye anastahili kuitwa malaya? Ili neno ili tuweke sawa, ili tujue, maanake tuna ile mimi.
Mwanamke aliyeolewa anaweza kuwa pia malaya, na msichana ambaye hajaolewa anaweza pia kuwa malaya, kwa sababu hii definition ya malaya, mimi sipendi sana kueleza mambo haya kwa sababu ni mambo ya aibu.
Sasa katika aibu hiyo hiyo ndio tunataka kujifunza sisi mabinti zako kwamba tujue, kwa sababu si mtaani tunashindana, unakuta unaniambia mimi malaya, malaya wewe ambaye umeolewa una mume ndio maana unasema mimi malaya. Mimi ni msichana bado natafuta, utanitaje malaya? Hii imekaaje? Yaani ili tuweke sawa kwamba mtu kama ni msichana ndio unatakiwa uwe malaya, au kwa sababu mimi tu ndio nimeolewa nikichepuka natakiwa kwa tukae sehemu gani hapo kati ya sisi wote?
Hii kwa desturi, msichana ambaye ni bikira
Ehe.
anatakiwa akae katika ubikira wake mpaka atakapoolewa.
Yes.
Sasa kama atatembea na mtu yote, na mvulana na mwanamme na nani,
Yoyote mradi tu amekutana na mwanaume ameshirikiana naye.
akikutana mwanamme, aidha awe ndio huyo huyo mwanamme atakayemuoa, lakini kama atatembea na mwanamme akaacha akaenda kwa mtu mwingine, huyo tayari tunamweka katika kundi la malaya, kwa sababu malaya ni mtu anayeshirikiana kimapenzi na mwanamme zaidi ya mmoja, awe ameolewa awe hajaolewa.
Kwa sababu
Huyo yani mtu asijifariji akasema mimi si nimetembea na mmoja tu. Hapana.
Ndiyo, kwa sababu mtu anakwambia mi bado natafuta bwana, natafuta, sijaolewa, kwa hiyo usiniite malaya.
Anajifariji
Kwa hiyo anatafuta, anaendelea kutembea
Wewe una mume na bado unatafuta mabwana. Kumbe hairuhusiwi, inatakiwa mtu mwanaume wako wa kwanza ndo awe mumeo.
mumeo, na usimbadilishe, usiende kwa mtu mwingine yoyote ambaye ni wa jinsia ya kiume mkafanya naye mapenzi.
na
Hiyo tayari utakuwa katika kundi lile la malaya.
Ni malaya. Kwa malaya ina maana kwamba ni mtu yoyote ambaye mwanamke yoyote ambaye ametumika na wanaume zaidi ya mmoja.
mtu yoyote
Haijalishi ameolewa au hajaolewa.
Hajaolewa
Anaitwa malaya.
malaya. Na hata kama ana ndoa, iwe ya Kiislamu iwe ya Kikristo, asikishachanganya wanaume wawili watatu, huyo tunamweka kwenye kundi la
kundi,
Malaya.
malaya.
Kwa hiyo hamna sasa hivi ya kusema eti mimi natafuta, we ni malaya kama malaya wengine.
kwa sababu unapotafuta si unajaribu jaribu kila mahali,
Ehe, sasa ndo haifai kujaribu. Babu anasema kwamba inatakiwa katika mila na desturi mwanamke bikira yake ivunjwe na ambaye ndiye mume wake.
Wake.
Na atulie naye.
Na ili uepuke kuitwa malaya, hakikisha hudeti na mwanamume zaidi ya wawili. Ni mmoja tu. Kwa hiyo sasa wewe msichana ambaye haujaolewa, alafu unadeti na wanaume ovyo ovyo, unajitafuta, unasema oh, kama malaya wengine. Baba.
Ilivyokuwa sasa kuna utofauti wa malaya wa kawaida na aliyekubuhu. Maana yake unajua kukubuhu ni kule kuwa zaidi ya kiwango. Wako wengine sasa wale ambao kila kukicha wanakwenda kutafuta wanaume na anabadilisha kila siku.
Kila siku
Hao ni malaya waliokubuhu.
malaya aliyepitiliza wewe.
Aliyekubuhu. Kwa hiyo lakini jina hilo malaya ni kwamba anayeshirikiana kimapenzi na mwanamme zaidi ya mmoja.
Yaani sisi jibu letu hapa kwamba malaya ni malaya tu. Haijalishi umeolewa au hujaoa. Tunachotakiwa ni udeti na mwanamume mmoja tu.
Hujaolewa.
Ukizidisha wa pili wewe ni malaya.